Ikhwani, natumia fursa hii tukufu kabla ya kusema lolote, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbul Izza Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu yake Allah ndiyo tumekusanyika ndani ya usiku huu mtukufu, na kwa kuweza kwake katukusanya kwa ajili yake, kwa sababu wapo aliwewezesha kukusanyika ndani ya usiku huu kwa sababu ya maasi ya mbalimbali. Wapo walioweza kukusanyika usiku huu kwa sababu ya mabalaa mbalimbali, lakini sisi tumekusanyika kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wachache waliochaguliwa wakati huu kukusanyika kwa ajili ya Allah Jalla Jalal, na sisi tuko katika raudha min riyadhil janna, tunachuma matunda ya viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kuhadithiana ya Mungu na Mtume Muhammad. Allah huyu sifa zake ni nyingi, mama yake haiwezi tukaisifu mpaka tukafikia kikomo. Mwisho wa sifa hatuwezi kuzungumza lolote, tuache yeye ni mwenye nguvu na mwenye sifa njema. Ikhwani, natumia fursa hii tena kumtakia ziada ya rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, mbora wa viumbe. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa viumbe aliyetuondoa sisi kutoka kizani kutuelekeza kwenye mbaramwezi, kutoka kwenye kiza ya dhulma ya kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutupelekeza kwenye mbaramwezi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Swala na salam zimfikie Mtume. Ndugu zangu, naomba kwa Mwenyezi Mungu aniwezeshe kwa fursa hii niliyopata niweze kujikongoja nami nifike mahala ambapo Allah atawezesha kunifikisha. Tuseme inshallah, kwa sababu ni swala la kusukuma gurudumu la Allah mbele na ni swala gumu. Mahma ya ugumu wake, basi lingelikuwa swala la kidunia kwa hali yangu nilionayo mimi ya afya yangu mbovu, nisingeweza kuhudhuria mahala hapa, lakini kwa sababu swala ni la Mungu na Mtume Muhammad, namuomba Allah niwezeshe nifike. Tuseme inshallah. Ikhwani, mkusanyiko wetu ni kukumbuka safari ambayo alikwenda Nabii miaka 1425 iliyopita, safari ya ajabu ambayo hajapata kutembea kiumbe yoyote toka ulimwengu uumbwe mpaka siku inapulizwa baragumu ya Kiyama. Na sisi kama Waislamu ndo tunakusanyika kukumbuka uzito wa safari ya siku hiyo na kuitukuza na kuuona utukufu wa Mtume Muhammadin na kuyaona ambayo Mtume alipelekwa ayaone ili kwetu sisi yawe mafunzo. Safari ya Mi'raj, Isra na Mi'raj. Katika sura 17 Mwenyezi Mungu anamwambia mwanadamu aliyeitwa muumini, aliyeitwa mtu wa kawaida, Mungu anaswifu uzito wa safari kwa kujitukuza na kujitakasa. Hatuwezi kufungua wigo mpana wa maneno kwa sababu kwanza fursa ni nyembamba sana. Tutazungumza kwa lugha fasaha ya Kiswahili, tuseme inshallah matukio yale ambayo Allah atatuwezesha pia kuyazungumza, labda kuna machache tutayaacha, lakini Mungu anasema Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa. Mungu anamwambia mwanadamu kumpitia Mtume Muhammadin mwenyewe, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Utukufu ametukuka yule ambaye alimpeleka mja wake nyakati za usiku. Ametakasika yule ambaye aliyempeleka mja wake usiku. Kutoka wapi? Min almasjidi alharami, kutoka msikiti mtukufu wa Makkah al-Mukarram, Bait al-Maqdis. Bado haijatajwa, lakini kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka Bait al-Maqdis ni safari ndefu sana, lakini Mungu alimpeleka Bwana Mtume Muhammadin kipande ambacho anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Utukufu ni wake ambaye aliyempeleka mja wake usiku kutoka msikiti mtukufu wa Makkah al-Mukarram mpaka msikiti wa mbali Jerusalem. Utukufu ni yule ambaye aliyempeleka mja wake usiku. Lugha inafahamika maarufu, watu hata watoto wadogo maana watajifunza lugha fasaha ya Kiarabu. Ukimwambia mtu Sara Zaid alipita hapa Zaid, tayari anafahamu Zaid alipita wakati wa usiku. Tuseme la ilaha illa Allah. Gani? Usiku. Lakini Mungu ameutaja usiku mara mbili katika aya hii aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi, ilitosha. Manake utukufu ni wake yule ambaye alimpeleka mja wake usiku. Tayari usiku na usiku umetajwa. Mwenyezi Mungu anarudia tena kauli ya kuonyesha ni usiku. Kwa nini anasisitiza lailan wa nakra? Kwa nini Mwenyezi Mungu ametaja usiku tayari na anarudia lugha ya usiku tena kwa msisitizo? Ina maana safari ya Bwana Mtume Muhammad toka Makkah al-Mukarram mpaka Jerusalem Baitul Muqaddasi haikutumika muda wa usiku mzima, ni kipande tu cha usiku, yani ni masaa tu ya usiku ndiyo Bwana Mtume Muhammadin aliyatumia kutoka Makkah al-Mukarram mpaka Jerusalem. Ndio Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Utukufu ni wake yule ambaye aliyempeleka, ametukuka yule ambaye aliyempeleka mja wake nyakati za usiku kutoka msikiti wa Makkah al-Mukarram, Masjid al-Haram, mpaka Bait Maqdis, nyumba takatifu iliyopo Jerusalem. Alladhi barakna hawlahu, nyumba ambayo tumevibariki vinavyouzunguka huo msikiti. Tuseme la ilaha illa Allah. Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe miongoni mwa alama zetu. Innahu huwa samiul basir, Hakika yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni msikivu tena mwenye kuona. Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa zake Allah anaona, sifa zake Allah anasikia. Mola aliyompeleka Mtume Muhammad anaona, na Mola aliyompeleka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasikia. Mola aliumba anaona, anasikia, mjuzi. Tunarudi, hatuvizunguki vyote tulivyozungumza, tuseme inshallah vile Allah atakavyotuwezesha tu tutapita humo, tuseme inshallah. Ndugu zangu, mambo yako kama ifuatavyo. Habari hizi anatuhadithia mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunazozianza sasa zimo katika riwaya mbili, ziko katika hadithi ya Bukhari, yani katika kitabu cha Bukhari na kitabu cha Muslim. Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi pamoja na Abu Hussein tuliomtaja, ambao sisi tunawaita Imam al-Muhaddathin alladhaini huma aswahu kutubi al-musannafa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Tunachokifanya tunayabadili kidogo, yanatoka kwenye kinywa changu kukuhadithia wewe kama yalivyotoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammadin kuwahadithia maswahaba. Ni mkasa maarufu sana tena mashuhuri katika umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ulikuwa ni wakati wa usiku, wanasema ilikuwa majira ya joto wengine. Hizi ni kauli, ndio maana katika visa kuna akwali, yani kuna kila hivi na hivi, mambo mawili matatu, riwaya wa fi riwaya. Amelala Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baina ya watu wawili, amejilaza katikati, mbele ya kikuta cha nyumba, si ndani ya kikuta cha nyumba. Na katika riwaya nyingine inasemekana alikuwa ndani. Sasa tuchukue riwaya moja moja, tuseme inshallah. Alipokuwa amelala pale Mtume akafatwa na malaika wawili, naye ni Jibril na Mikail, na malaika mwingine watatu walikuwa nyuma lao. Hii tuichukue kama hivyo, tuseme inshallah. Tuwe makini sana kusikiliza Waislamu, tusiishie kufikiria kwamba msimamo wa kusimulia kisa yani tunakumbuka tu. Hapana, kuna mafunzo, tuseme inshallah. Malaika watatu ambaye alikuwa Israfil. Na kweli Mtume anasema walimnyanyua yule Bwana Mtume Muhammadin, wakaja naye mpaka ukingoni mwa kisima cha Zamzam. Nazungumza kwa lugha fasaha ya Kiswahili, nisitumie lugha ya Kiarabu dakika moja, lugha ya Kiswahili dakika moja, linakuwa dakika mbili. Tuseme inshallah ili twende sawa, tuseme inshallah. Akabebwa Mtume, wakambeba mpaka kwenye ukingo wa kisima cha Zamzam, kisima maarufu kiko Makkah al-Mukarram. Akalazwa Mtume kichalichali, amelalia mgongo wake Bwana Mtume Muhammadin. Alafu akaifanya shughuli Jibril iliyoanza kazi ya ajabu, siku ajabu iliyojaa maajabu. Sema la ilaha illallah. Alianza kazi ambayo imejaa maajabu katika usiku wa ajabu. Alimchana Bwana Mtume Muhammad kutoka chini ya kidakatonge chake. Chini hapa kuna hivi vifundo viwili, thughra hiyo, inaitwa thughra kwa Kiarabu. Alichanwa Mtume kutoka mahala hapa mpaka chini ya kitovu, kwa maana alifanyiwa pressure Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pressure aliyofanyiwa Mtume hakupigwa nusu kaputi, alikuwa hai mzima mwenye kuona na hakusikia maumivu ya aina yoyote. Amechanwa kutoka juu chini ya kidakatonge mpaka chini ya tumbo. Sema la ilaha illallah. Yote yalifanywa kwa sababu ya kumswafisha Bwana Mtume Muhammadin, kuuswafisha moyo wa nabii, kuuswafisha moyo wa nabii sallallahu alaihi wasallam na kutia wepesi kifua chake nabii sallallahu alaihi wasallam. Basi alichokifanya Jibrili ambaye ndio daktari wa safari, fastakhraja qalb faghasalahu, aliutoa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliutoa moyo wake Mtume akaanza kuuosha. Tuko makini eh? Umetolewa moyo wa Mtume kutoka ndani ya pale unapoishi moyo. Chukua riwaya kwamba ulitoka moyo wa Mtume, haukuwa ndani kama wanavyofanya wengi katika madoktori wa dunia. Umetolewa moyo, alafu ule moyo Mtume anaona ndo unaoshwa kwa maji ya Zamzam. Aliuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo, anauona unaoshwa na Jibrili mara tatu, yakaondolewa matatizo, maudhi ya kila aina ya matabu tabu yote ya kibinadamu moyoni yakatolewa kwa majagi matatu ya maji ya Zamzam, majagi matatu ya maji ya Zamzam aliyokuwa anatoka kwenye kisima cha Zamzam akileta maji alikuwa ni Mikail, anamletea Jibril. Jibril anafanya habari ya kuosha, analeta anaosha, analeta anaosha. Mara ghafla akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amemuona Mikail amekuja na jagi lengine, manake jagi alikuwa akitumia la kwanza akaliacha, akaja na jagi kutokana na dhahabu, jagi la dhahabu, lakini lile jagi ndani yake hakuna maji. Jagi la dhahabu limejazwa hikma, limejazwa imani. Jagi lile akamiminiwa Bwana Mtume Muhammadin upole, akamiminiwa ilmu, yaqini na Uislamu, unyenyekevu. Kisha akafungwa Nabii sallallahu alaihi wasallam, alafu akapigwa alama ya unabii katikati ya mabega yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muhuri wa unabii. Hapa safari haijaanza, ambayo tunasema tutaisema kwa mukhtasari, tuseme inshallah. Vijana wa madrasa wanaimbaga kwamba ile katikati ya mabega yake ana alama, ana alama Mtume, si ndio eh? Hiyo ndo alama aliyowekwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Mzombi, sema inshallah. Hebu tuseme hivyo, katikati ya mabega yake ana alama, ana alama Mtume. Katikati ya mabega yake ana alama, ana alama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tumswalie Mtume.
Sharifu, ndo hii alama yenyewe inayozungumzwa, katikati ya mabega yake ana alama, ana alama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawekwa hiyo inayosemwa. Baada ya kuwekwa hiyo alama, Akaletwa mnyama. Mnyama huyo amelijamiwa vyema, ni mnyama mweupe sana, mnyama mwenye kimo kirefu. Urefu wa kimo chake huyu mnyama inasemekana alikuwa juu ya punda, yani urefu wa punda umepitwa kidogo, lakini yuko chini ya nyumbu. Sema la ilaha illallah. Mnyama ana sifa zifuatazo. Sema la ilaha illallah. Mnyama ana sifa zifuatazo. Moja ya sifa alizonazo mnyama huyu wa ajabu, kwanza ni mnyama mwenye mabawa katika mapaja yake. Sema la ilaha illallah. Ni mnyama mwenye mabawa katika mapaja yake mawili. Paja la kushoto kuna bawa na paja la kuliani kuna bawa. Na sifa ya safari ya huyu mnyama, zama anapokwenda spidi akilifikia jabal, zama anapokwenda spidi huyu mnyama, zama anapokwenda spidi mnyama huyu anapolifikia jabal, yani mlima. Wanyama wote wakifika kwenye jabal ni sharti miguu iwe juu ya mbele na ya nyuma iwe nyuma. Kwa hiyo kwa kupanda kwake yule mnyama lazima atakuwa katika kama vile bonde, yani kama mtelemko, sawa eh? Anafata mlima ulivyo na yeye anakuwa vile vile kama mlima ulivyo. Ina maana mnyama huyo kama utamwekea mlima mkubwa uliosimama namna hii atadondoka tu. Anaipanda farasi, akipanda farasi wakati anapanda mlima ananyanyuka namna hii. Anaipanda punda, akipanda punda wakati anateremka bonde au mlima anainama namna hii. Lakini mnyama huyu zama anapolijia jabali au mlima, miguu yake ya nyuma inafyatuka, inakuwa mirefu, inakwenda sawa na ile iliyopo mbele. Kwa hivyo haoneshi kana kwamba anapanda juu ya mlima. Na zama anaposhuka chini ya mlima, miguu yake ya mbele inafyatuka, inakuwa mirefu, inakuwa sawa na hii iliyopo mlimani. Kwa hiyo toka Mtume Muhammadin anaianza safari ya Maka mpaka Baitul Maqdisi, mnyama yule alipanda majabali na milima, lakini mtume hajainuka namna hii wala hajainama hata mara moja. Moja ya sifa zake, mnyama anaweka macho yake mahala ambapo, yani anatazama pale anapoangalia mpaka mwisho wa macho yake, basi pale anapoangalia macho yake yanapoishia ndio anaweka miguu yake ya mbele. Akitazama hapa mpaka Mkuranga, basi miguu ya mbele anaweka Mkuranga. Nusu mnyama manake ni kama nusu ndege, nusu mnyama nusu ndege. Sema la ilaha illallah. Anaweka miguu yake ya mbele mahala linapoishilia jicho lake. Ni mnyama ambaye siri yake anaijua Allah subhanahu wa ta'ala, kumletea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akipanda mlima haoneshi anapanda, kwa sababu anajifyatua. Kwa namna ilivyosimuliwa tu yatosha kuona kana kwamba alikuwa anapaa huyu mnyama, lakini alikuwa akigusa ardhi kama kawaida, kuliko hata ndege tunazotumia leo Boeing 77. Kwa sababu ndege ukipanda leo unaona kabisa, fungeni mkanda, mnafunga mkanda. Wakati mnapaa unasikia mshtuko, wakati unashuka unasikia mshtuko. Tofauti na mnyama huyu. Mpaka yuko waziri mmoja wa Kenya wa zamani sana, alikuwa anapenda mambo ya kizungu kweli kweli.
Siku moja anatoka London, ghafla akasikia ndege imepaa. Kakaa na mwenzie Mswahili, akamwambia unaona bwana, mimi nawapenda sana wazungu, wako be careful. Akamwambia kwa nini? Anamwambia unaona namna tulivyokuwa tunapaa, unaona namna tulivyokuwa tunapaa, tumepaa na ndege haina mtikisiko hata kidogo. Angekuwa Mswahili hapo ungesikia ta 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 ta. Wazungu wako angalifu sana. Watu wanashuka, akasema unaona baridi, wala tumbo halijacheza, wazungu bwana. Sasa ghafla akaona wale marubani wanatoka kwenye ile kibini yao ile, wanavua vyombo vyao vya marubani ile, lakini ni watu weusi, na kashawasifu sana. Akauliza wale akina nani wale? Akaambia wale ndo marubani wenyewe. Akaona akasema, ala, ndo maana wakati tunapaa nilisikia kama kimtikisiko hivi, kwa sababu tuseme la ilaha illallah, nilijua tu kama watu weusi. Tumswalie Mtume Muhammad. Ikhwani, tuseme inshallah Mwenyezi Mungu awezeshe tufike safari ngumu kidogo. Mtume akaletewa mnyama huyu ametandikwa vizuri mno ili ampande Bwana Mtume Muhammadin. Mnyama akaonesha kutokuwa makini na tukio la kupandwa na nabii, kama vile jeuri kidogo. Jibril akamwambia Buraq, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hajawahi kukupanda kiumbe mtukufu mfano wa Mtume Muhammad. Buraq akajilegeza. Aliposikia jina la nabii akaishiwa nguvu, akatulizana nabii, akaweka ngazi nani kwenye ile mgongo wa Buraku. Jibrili kaweka ngazi. Alipoweka ngazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda akakaa juu ya mnyama. Vingazi vile akavibeba Jibril, zimamu ya mnyama akaishika Mikail. Safari ikaanza kuelekea wanakotaka kwenda, alikosema la ilaha illa Allah. Mnyama anakwenda spidi ya ajabu kama tulivyosema. Ghafla kabla hajatulia vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mgongo ule mnyama, mnyama akasimamishwa. Aliposimama akaambiwa nabii shuka. Mtume akashuka. Akaambiwa swali hapo, Mtume akaswali rakaa mbili. Alipomaliza akapanda mnyama. Lakini hiyo ardhi ambayo ameyafanya hayo, Mtume anasema ili yani kwa muda mfupi tu baada ya kuondoka mnyama ikaanza kudhihiri ardhi ambayo ina mitende mingi mno. Ndio hiyo ambayo Mtume kaswali. Alipoambiwa shuka akashuka, swali akaswali, panda, wanaondoka. Akaulizwa, atadri aina sallaita, unafahamu mahala gani umeswali Muhammadi? Mtume akaambia hapana, sifahamu wapi nimeswali. Tuseme la ilaha illallah. Nimeswali tu lakini sijui wapi. Akaambiwa umeswali katika ardhi ya Tiba, ardhi ya Madina manake, na kwenye ardhi ulioswali wewe utakuja kuhamia na kuishi katika ardhi hiyo. Sema la ilaha illallah. Wakati wanazungumza maneno hayo, Jibrili yuko kuliani na mwingine yuko kushotoni, Mikail. Jamaa anakwenda kasi ya ajabu, lakini hawa malaika wawili wanakwenda kasi zaidi ya yule mnyama mara elfu, isipokuwa wamezishusha kasi zao ili waende sambamba na yule mnyama. Jibril anakwenda kasi kuliko huyu mnyama anavyokwenda.
Sema la ilaha illallah. Lakini kashusha zile kasi zake zile ili huyu mnyama aende naye sambamba. Ghafla Mtume akaambiwa shuka. Safari hiyo siku akashuka, swali akaswali. Alipomaliza kuswali akapanda juu ya mnyama tena. Nabii sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, atadri aina sallaita, unafahamu mahala gani umeswali? Mtume akasema la, sifahamu. Akaambiwa sallaita bimadian, umeswali katika nchi ya Madiana, inda shajarati Musa, mbele ya mti wa Nabii Musa alayhi salam. Sema la ilaha illallah. Umeswali Madiana wewe, Madian. Musa mahala ambapo alipumzika wakati anatoka Masri, chini ya ule mti aliyokivuli alipumzika. Safari ya siku, inasemekana alitembea Nabii Musa usiku na mchana kwa muda wa siku 7, anamkimbia Firauni. Maka Musa Misri alikimbia kwa kesi ya kuua. Mungu anasema waqatalta nafsan fanajainaka min algham wa fatannaka futuna. Alipokuwa amekimbia kule akafika Madian Nabii Allah Musa alayhi salam. Pale Madian alipokuwa amefika ndipo palikuwa na Nabii Allah Shuaib, ndipo alipooa Nabii Musa alayhi salam pale Madiana. Na hapo Madiana amepita usiku ule wa Isra Bwana Mtume Muhammadin kwa kutabaruku na mahala pale ambapo Musa alifikia na akaishi, na namna ya utukufu wa pale, Mtume akaambiwa swali raka mbili mahala hapo. Wakati anaulizwa hayo, Mtume yuko juu ya mnyama na mnyama anakwenda kasi, tena kasi ya ajabu. Na mara tena hawajamaliza maneno yale kuyazungumza vizuri, Mtume akaambiwa tena shuka. Mnyama akasimamishwa, Mtume akawekewa ngazi, akashuka juu ya buraku, akaambiwa swali, akaswali raka mbili tena Nabii sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza akapanda, kupanda anaondoka, akaulizwa tena, atadri aina sallaita, unafahamu wapi umeswali Muhammadi? Mtume akasema sipafahamu mahala gani nimeswali. Akaambiwa sallaita bituri Sinai, umeswali katika mlima wa Sinai, haithu kallama Allahu Musa, mahala pale ndipo Mwenyezi Mungu alipokuwa anamuongelesha Nabii Musa alayhi salam. Swala hii mara hii sasa aliswali nabii, lakini aliswali juu ya mlima. Ni mlima ambao Mungu alimuongelesha Nabii Musa alayhi salam walipokuwa wanapata maongezi yao hapo. Moja ya sifa ya Bwana Mtume Muhammad, kila aliyolifanya nabii yeye Mungu alimpa mara zaidi ya lile. Kama Musa alikuwa anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mara ya kwanza Musa alikuwa jangwani anaswaga mifugo yake Musa. Lakini Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammadin, idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda. Zama alipoona moto unawaka, akawaambia watu wake, nisubirini, nimeona moto mimi mahala unawaka, huenda nikakuleteeni kutoka kwenye huo moto kijinga, au nikapata mahala pale unapowaka moto mwongozo wa safari. Falamma ataha nudiya ya Musa, alipoufata ule moto, moto anaona moto Musa, lakini si moto bali ni nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake jalla jalalu. Akaambiwa ana rabbuka, mimi mola wako, fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu vyako Musa, Wewe umo ndani ya jangwa takatifu la Tuwa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Sema la ilaha illa Allah. Huyu Nabii Musa pale mahala ambapo alipokuwa akiongea na Mungu, yeye alipata bahati akawa na wakati Mwenyezi Mungu anakwenda pale mahala wanazungumza, Mungu anamwambia Musa, akawaambia watu wangu kadha kadha kadha. Musa anakwenda kuambia wale watu, Allah jamani anasema jambo kadha kadha kadha. Mahala pale ndio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliswali usiku wa Isra, wakati anakwenda Bait Maqdis. Sasa Musa jua kwamba alikuwa anaongea na Mungu hivyo, lakini kwa njia kama ya simu. Allah alipotaka kuongea na Bwana Mtume Muhammadin kwa heshima alimwita huko aliko. Ndio hii safari anakwenda kuongea naye. Kwa hiyo daraja ya Mtume Muhammadin ni kubwa kwa Musa. Mtume anasema wakati wakiwa juu ya mnyama Buraq, anakwenda kwa kasi iliyokwishatajwa kabla. Zama wakafikia ardhi, yakaanza kumdhihirikia Mtume majumba marefu ya nchi ya Sham iliyojengwa wakati huo, ndo dola madhubuti kuliko dola zote kwa wakati huo, kama ilivyo dola ya Amerika leo. Sema la ilaha illallah. Akaanza kudhihirikiwa na majumba ya nchi ya Sham mpaka akafika mahala tena wakasimama. Waliposimama akaambiwa Mtume, swali bwana. Akaswali raka mbili kama kawaida. Alipomaliza kuswali aliulizwa yale yale yaliyoulizwa nyuma, atadri aina sallaita, unafahamu wapi umeswali Muhammadi? Mtume akasema sijui nimeswali wapi. Akaambiwa sallaita Bait Lahmi, umeswali Bethlehem, haithu wulida Isa ibn Maryam, pale ndipo alipozaliwa Nabii Allah Isa ibn Maryam. Umeswali mahala ambapo Isa wakati anatoka tumboni mwa mama yake alidondokea ardhi ambayo wewe ulikuwa unasujudu. Sema la ilaha illallah. Kweli ghafla wakiwa safarini, wanasema wa bainama huwa yasiru ala alburaq, zama Mtume alikuwa anatembea juu ya yule mnyama, idh raa ifritan min aljinni yatlubuhu bishalati min nar, zama akaona jasiri mmoja wa kijini anamtafuta Bwana Mtume Muhammadin kwa kijinga cha moto, anamsaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa palikuwa na kubwa na tuseme la ilaha illallah. Mtume yuko juu ya mnyama, mnyama anakwenda spidi iliyokwisha zungumzwa, lakini palikuwa na jini ana kijinga cha moto mkononi, naye anakwenda spidi ile ile anayokwenda yule mnyama, anataka kumuunguza Mtume Muhammad. Mtume akaona huu mtihani sasa, anakwenda. Ikipita muda kidogo, Mtume anachungulia kwa nyuma, huyu bwana kashaanza, tushaanza kumpita. Yule bwana ndo kwanza anazidi kumsogelea Bwana Mtume Muhammad, jini huyo. Mtume akafadhaika kidogo akiwa juu ya mnyama. Jibrili yupo, Mikaili yupo na Israfil yupo. Akaulizwa Bwana Mtume Muhammad, je, Jibrili anamuuliza Mtume, nikufundishe maneno ambayo ukiyasema hayo maneno huyo jini atadondoka kifudifudi kudondokea moto wake na moto utazimika. Mtume akasema, kwa nini usinifundishe? Na mimi niko katika hali ngumu. Sema la ilaha illa Allah. Akaambiwa aseme maneno haya, au qul, sema Muhammad, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati min sharri ma yanzilu minas samai wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahari wa min tawariqi al-layli wan nahari illa tariqa Yatruku bikhairi ya Rahman. Tuseme kwa pamoja, tuseme inshallah. Tuseme a'udhu biwajhi llahi lkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma dharaa fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan-nahar wa min tawariqi al-layli wan-nahar illa tariqa yatruqu bikhairi ya Rahman. Mtume alipoyazungumza hayo maneno, kilizimika kijinga cha yule jini. Alidondoka kifudifudi, akadondokea kijumba chake na kikazimika kile kijinga. Safari ikaendelea. Yani sema najilinda kwa Mwenyezi Mungu, najilinda kwa dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu na kwa maneno yaliyotimilia, maneno ambayo hayakiuki maneno hayo mtu mwema wala mbaya sama yanapotamkwa, kutokana na shari zinazoshuka mbinguni na shari zinazopanda juu ya mbingu na shari zichomozazo katika ardhi na shari zinazoingia ardhini, na kutokana na fitna za usiku na mchana na vituko vya usiku na mchana, ila vituko vinavyotokea kwa kheri, ewe mwenye kurehemu Mwenyezi Mungu. Sema la ilaha illa Allah. Wakaendelea na safari. Mtume akaenda akawakuta watu. Sasa hawa watu wanapanda siku moja, tuseme la ilaha illa Allah, na wanachuma siku hiyo hiyo wanayopanda mazao. Amewakuta watu wana mazao, lakini watu wa ajabu, wanapanda yale mazao yao, mbegu zao zinaota, alafu wanachuma hapo hapo, na kila wakichuma yale mashuke yanaota tena pale yalipochumwa, yanarudi kama hayajachumwa. Mtume akamuuliza Jibril, watu hawa ni watu wa namna gani Jibril? Jibril akamwambia Mtume, hawa ni mujahiduna fi sabilillah, ni wenye kupigana jihadi katika njia ya la ilaha illa Allah. Mungu anawalipa hawa 1 kwa 700. Jambo moja anawalipa kwa 700. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatat sab'a sanabila wa fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Mfano wale ambao wanaotoa mali zao katika njia ya la ilaha illa Allah ni kama mfano wa punje moja iliyopandwa chini ya ardhi. Ambatat sab'a sanabila, imetoa mashuke saba. Wa fi kulli sumbulatin mi'atu habba, na katika kila shuke moja kuna punje 100. Ndo hao tuseme la ilaha illa Allah. Mtume amekwenda akasikia harfu nzuri, harfu nzuri sana. Akauliza Mtume, nini harfu hii niliyosikia nzuri? Ni harfu ya nini? Akaambiwa harfu uliyosikia hii ni ya msusi wa Firaun, yule ambaye fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Sema la ilaha illa Allah. Harfu unayosikia ni harfu ya msusi wa Firaun zama alipokuwa anamsuka binti yake Firaun. Mama huyo alikuwa ndani ya nyumba ya Firaun, na Firauni ni maarufu mno katika riwaya mbalimbali, na watu wanamfahamu sana Firauni. Firauni tunamfahamu, alikuwa anasema yeye Mungu, sawa eh? Amefikia kusema Mungu anasema faashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Firauni huyo aliyopambana na Nabii Allah Musa alayhi salam.
Firauni ana madhambi ya kila mahma, mtu aliyowahi kujiita Mungu. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Huyu alikuwa na msusi anayewasuka binti zake pamoja na wakeze. Msusi huyu alikuwa Muislamu, na wakati wa Firaun watu wote walikuwa wanamwabudu Firauni kama Mungu, na ni amri, Mungu ni yeye. Itatokeaje sasa mpaka ikawa harfu hii imetokea mbele ya jabari kama huyu? Siku moja binti wa Firauni alikuwa akisukwa na mama mmoja Muislamu, lakini ameficha imani yake. Wakati anamsuka yule binti, likadondoka chanio. Mama yule akajisahau, akaliokota lile chanio kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema kwa jina la Allah, ameangamia Firauni. Amesahau kwamba anayemsuka ndo binti wa huyo Firauni. Binti yule akatoka mapajani mwa msusi, akamuuliza, wewe una Mungu zaidi ya baba yangu? Mama akamwambia, na rabbi wa rabbuhu Allah, Mola wangu mimi na Mola wake baba yako ni Allah mmoja, la ilaha illa Allah. Akamwambia, hivi unaweza kuyasema maneno haya mbele ya baba yangu? Akasema, haya yana shaka, baba yako anatambua hilo. Akaenda binti wa Firauni kushtaki mbele ya baba yake mzazi. Firauni alikamkasirisha sana jambo lile, akamwita yule mama, alikuwa na mtoto mchanga mgongoni. Alipomwita yule mama, mama akaitika wito, akamuuliza mbele yake Firauni, wewe Mungu wako nani? Mama akasema, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na ndio Mola wako wewe vile vile Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yale yalimkasirisha zaidi. Akaitwa mumewe, alikuwa anafanya kazi mle mle nyumbani kwa mfalme Firauni ambaye anajiita Mungu. Mwenye section nyingine alivyoitwa, naye alikuwa Muislamu aliyeficha imani yake, akaona haya ameyashazungumza mimi mke wangu, basi na mimi ninayamaliza. Naye akasema, Mola wetu sisi na Mola wako wewe Firauni ni Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah. Firauni likamkasirisha sana zaidi lile jambo, akatoa amri liwekwe jungu kubwa la shaba lijazwe mafuta. Likawekwa jungu kubwa la shaba likajazwa mafuta, yakawekwa juu ya mawe, yakachochewa makuni yenye kuwaka sawasawa, yakawaka makuni, yakachemsha mafuta kikweli kweli. Wakavuliwa nguo wale wazazi pamoja na mtoto wao wa mgongoni. Baada ya kumalizwa kutukia tukio lile, pakawekwa ngazi waingie ndani ya mafuta, ama wakubali Firauni Mungu. Akapanda mwanamume akaingia kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Ikabaki zamu ya mama yule na mtoto mchanga aliobakia wa mgongoni, naye akapanda mama mpaka maeneo yale. Ikhwani, hapa pana jambo la imani, tuseme inshallah. Chukua ndo wewe limekukuta jambo hili, unaambiwa bwana, ima uingie ndani ya mafuta au mtu ameshakutengenezea mafuta kama hayo, au useme mimi Mungu, ungechagua lipi? Tuseme la ilaha illa Allah. Tuchukulie mtu kakuwekea bunduki kichwani, na ikiwezekana akashapiga moja akatoa sikio tu, analo mkononi sikio, alafu nyingine ndo anasema ninapiga sasa, ili nisipige naomba useme kabisa mimi Mungu wako, nikuache huru, na usiposema napiga. Ni wachache sana watakaosema la ilaha juu ya maneno mengi tulionayo. Mwingine sema usipate tabu, wewe ndo Mungu kabisa. Wapo watasema namna hiyo. Sababu bunduki haina ujanja. Bunduki hata kiwete akikutaimu akikuwekea kichwani, kiwete kabisa anatembea mbete mbete hivi. Yaani miguu yake yanaburuza, lakini akikuwekea bunduki kichwani utafuata na kwenda. Tuseme la ilaha illa Allah.
Hey! Tumswalie Mtume Muhammad. Mama yule wakati anataka kuingia akawa na sita, na kubwa alikuwa na sita. Ni vipi matukio yale yatamhusisha mtoto mdogo wa mgongoni mwanawe? Wakati ana sita, akasikia sauti ya mtoto ambaye bado hajafikia kusema. Mtoto anamwambia, ingia mama, usisite, hakika yako wewe uko ndani ya haki. Mtoto mchanga. Mungu anamuongeza nguvu kwa imani aliyoionyesha kwa kutumia mtoto wake mwenyewe. Mama akaingia ndani ya mafuta yakamchemsha yakammaliza, lakini waliomba kabla ya kufanyiwa hayo wazikwe kwenye kaburi moja watu hawa, na kweli aliwakubalia Firauni, wakazikwa kwenye kaburi moja. Ile harfu tamu uliyosikia ndo mahala walipozikwa watu hao. Maneno haya anaambiwa Bwana Mtume Muhammadin yuko juu ya mnyama. Na hapa kwa kifupi, waliosema utotoni ni watu wanne, nao ni huyo aliyozungumzwa hapo, huyo mtoto, na shahidi aliyotoa ushahidi katika kesi ya Nabii Allah Yusufu, na swahibu wa Jurej, ni mkasa wake maarufu sana huo, na Isa ibn Maryam. Hawa waliongea utotoni kabisa. Hawa wengine mikasa yao mirefu, wawili wako kwenye Qur'ani moja kwa moja. Zama Nabii Yusufu alayhi salam alipokuwa ndani ya nchi ya Misri alipata mitihani mizito sana. Aliposingiziwa kesi ya kubaka, alibakwa huyo na mama mmoja anaitwa Zulekha. Huyo Zalikha alipombaka, wakati wanataka kumaliza finishing ya kumbaka, akawa amegumiwa na mumewe. Mama yule anabaka, lakini kagumiwa na mumewe, anabaka, anambaka Nabii Yusuf. Akachenji akasema, ma jazau man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Waziri, nini malipo ya mtu ambaye alitaka kufanya ubaya kwa mkeo? Nafikiri mtoto huyu afungwe, mtu huyu au apewe adhabu kali mno. Yusuf ndo alitaka kubakwa, lakini wakati wanakimbia, wa alfa ya sayyidaha ladal bab, Qur'an inasema hivyo. Sasa akachenji pale alipokuwa ametokea tukio lile, akamuuliza mmewe, ma jazau man arada bi ahlika su illa an yusjan. Nika mgongoni, mama ndo alikuwa anataka kumbaka Yusufu. Yusufu hana makosa jamaa, na kweli.